Siku ya leo ni siku ya furaha sana kwa kijana naitwa Geoffrey, analetea simu ya father. Ni maoni mzuri kwa hiyo kijana Geoffrey. Kila mtu na ona kitu ya mtu mwingine, si kuchukua, si yako. Geoffrey ni Samaria mwema.
Yeye ni mgeni tu kwetu sisi, lakini amefanya vema kuleta simu ya father. Kwa hivyo kutokana na hiyo nawahimiza kila mmoja tufuate mfano wa Geoffrey, huyo ndugu wetu kutoka Kericho. Tukipata kitu chochote njiani ama mahali popote, kama mtu amepoteza, tujaribu kupeana, tusiweke.
Kitu kama simu ni hatari sana. Saa zingine kuna labda hiyo simu imeibiwa na mtu mwingine, imefanyiwa vitu vibaya na mtu mwenye amefanya hiyo tendo mbaya akaangusha, akaweka chini simu akaenda, unafikiria umepata, kumbe amefanyia vitu vibaya.
Niliona boda asubuhi ikienda hivi akipeleka mtu, nikaona kuna kitu ilianguka, nikasema sijui ni nini hiyo, wacha niangalie, labda ni kitu ya maana. Sasa nikaenda nikaangalia ni simu. Sasa nikarokota hiyo simu, alafu nikaangalia iko on. Nikasema wacha sasa nikae na hii simu, ningojee mwenyewe apike hiyo simu. Kangojea, kuna watu wawili walipiga, nikamwambia sasa hiyo mwenyewe hiyo simu aliangusha.
Fuate mfano wa Geoffrey na kuchunga kaunti yetu, tusiibe mali ya kila mtu. Na washukuru nyote.